Leo nataka nikwambie, kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 12:37. Mtu wa Mungu, lazima leo utafakari neno hili, litengeneze kitu kwenye moyo wako na kwenye mawazo yako. Unatamka maneno gani? Unazungumza maneno gani? Unanena maneno gani? Unawaza mambo gani kwenye maisha yako na kwenye maisha ya watu wengine? Neno lako ni silaha ya kukuangamiza mwenyewe au ya kuokoa maisha yako. Neno lako ni silaha ya kuwaokoa watu au kuwaangamiza. Usipoweza kuchagua, kudadavua na kuelewa ni nini uzungumze, wakati gani, kwa muda gani, na kupa uhakika utaleta majanga hapa duniani. Leo Mungu akupe neno la neema, neno la hekima, neno la uchaji wa Mungu, neno la kunena mambo yaliyo sahihi ambayo yatabadili historia ya maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Leo nataka anza kunena ushindi, anza kunena mafanikio, anza kunena kustawi, anza kunena wokovu, anza kunena msamaha wa dhambi, anza kunena kumuona Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yako. Mateso uliopitia leo yamefika mwisho. Changamoto ulizopitia leo zimefika mwisho. Vikwazo ulivyopitia leo vimefika mwisho. Kauli yako na isubiri. Anza kunena haya, sema mimi nimebarikiwa, mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi, mimi ni nyota, mimi nimesamehewa, nina kibali cha hali ya juu, nina imani ya hali ya juu, nitastawi na kufanikiwa. Mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai, nitastawi na kuwa nyota katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakupa uhakika maneno hayo uliyoyanena kwako, kwa uzao wako, kwa ndugu zako, kwa familia yako, kwa maadui zako, utaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Ni kwa muda mrefu watu wamenena mabaya, watu wametamka mabaya, watu wamepandikiza mabaya, watu wamekujengea fikra za kujiona mnyonge, mdhaifu na usiyefaa. Lakini leo naona wewe unafaa. Naona leo umebarikiwa. Naona leo umestawi. Naona leo umekuwa nyota, umepanda viwango na Roho wa Bwana iko juu yako. Na hakika kila kilichokuwa kinakushambulia kitaanza kujishambulia chenyewe, lakini wewe utastawi, utakuwa nyota, utabarikiwa, utakuwa mtu mkuu. Na maneno haya unayoyatamka dakika hii kwa ajili yako ndo hayo hayo yameshatimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.